As part of informing young people, the Generation Unlimited came up with a youth young people's engagement strategy that includes inclusion, information, and informing information, inclusion, and also just engaging them. And for today, we are here in Machakos.
Ni mafunzo maalum yatakayowawezesha vijana kujikimu. Vijana wa kaunti tatu za Machakos, Kitui na Makueni walinufaika na mafunzo hayo yaliyotolewa na Generation Unlimited kwa ushirikiano na sekta tofauti tofauti ikiwemo serikali kuu, serikali ya kaunti na shirika la I Choose Life na nyinginezo.
In 2018, the president was recognized by the UN as a global champion for young people's agenda. And once the Generation Unlimited partnership was created, he joined the leaders group for the Generation Unlimited. And Kenya was among the first countries to implement Generation Unlimited initiative, and our partnership was created and launched formally on 5th of August 2020.
Mafunzo hayo yalitolewa katika kanisa la Africa Brotherhood Church mjini Machakos. Lengo lake kuu ni kuhakikisha kuwa vijana wanapata mafunzo ya maisha na hata kupata ajira inayoambatana na malengo ya milenia 2030.
Generation Unlimited is a global partnership to ensure that every young person 10 to 24 years of age is either in education, training, or employment by 2030. So it's within the 2030 agenda.
Mradi huu umetekelezwa katika kaunti kadhaa na itatekelezwa katika kaunti zote 47.
So in the last one week, we had on the Monday, we had Kisumu and Garissa. On the Tuesday, we had Kakamega. On the Wednesday, we had Isiolo. On the Thursday, we had Kapenguria. And on the Friday, we had Nyeri. And Saturday, we had Eldoret. Monday, we had Mombasa. Today, we're in Machakos, and tomorrow we'll be in Nairobi. For each of those events, we've had all the counties that are near that region. And by the time we are finished tomorrow, we will have covered the 47 counties in those 10 regional engagement events.
Serikali kuu kupitia idara ya masuala ya vijana ikiwahakikishia vijana kuwa serikali haijawasahau na kuwa kuna miradi mbalimbali ambayo serikali imeanzisha ya kuwasaidia vijana.
As at the State Department for Youth, we are here to tell them that Gava inawajali, inawashughulikia. And that's why at the State Department for Youth, we have come up with an initiative called Kikao. Kikao inapeleka gava kwa ground. In fact, our tagline is wakilisha base. Tunaenda mashinani katika grassroots. Pale mavijana wale hawawezi kufikiwa, wale wanakalia kamawe, wale wako kwa center, wale wako kwa base. Kubonga tu nayo mambo za youth, what young people in different parts of the country go through. We also at the Kikao want to celebrate their successes also and bring government to the ground.
Mbali na mafunzo haya ya Generation Unlimited, yapo mafunzo mengine yatakayoendelea katika sehemu mbalimbali ikiwemo KYEOP na nyinginezo.
We have youth empowerment centers across the country. In Machakos County, we have 4 youth empowerment centers and we have 10 across the region. Now, these youth empowerment centers are a one-stop shop for the youth, where the youth are able to acquire different services. Like we have Ajira Digital, which we have run with the other partners, like the Ajira Digital, e-Mobilis, where we have had more than 10,000 youth trained on online jobs.
Ni katika juhudi za serikali kuhakikisha kuwa vijana wanawezeshwa kimaisha ili sote tuweze kuhusika katika ujenzi wa taifa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.